Slowly I'll be fine.
Nimeshakwambia mimi sijachukua vitu vyako, kaangalia mwenyewe vitu vyako vizuri ndani.
Sasa mimi nikaangalia vizuri ndani ba mdogo, nadhani mimi nitamshtumu nani mwingine ba mdogo, vitu vimepotea tangia ufike hapa.
Kwa mimi mwizi.
Sasa ba mdogo, unavyosema hujachukua wewe, unadhani ni nani kachukua mtu mwingine kama sio wewe? Ba mdogo sikia, mimi nitaongea maneno mengine hapa nitaropoka, lakini mimi nishakuaga na kitu moyoni ba mdogo. Baba yangu amefariki. Moja kwa moja nilijuaga ni wewe ndio uliyefanya mbinu zote zile mpaka baba amefariki. Mali zimepotea, zimeporomoka, bado umenifuata na huku mjini unataka kunishusha vile vile. Umekuja hapa umechukua vitu vyangu ambavyo nimewekea vya muhimu maisha yangu mimi baadaye na wanangu mimi ambao nitakuja kwenda nao mbele mbele maishani. Kwa hapo unakuja kunifelisha nyuma. Wewe unadhani mimi nitapenda hicho kitu? Ndio maana nimekuwa mbeba baba mdogo, wewe ndio utakuwa umechukua, hakuna mtu mwingine. Baba mdogo ni wewe, ndio maana sikutaka hata uje hapa nyumbani.
Kitabu kipya cha
Najua nimekukosea kama mwanangu, naomba unisamehe ba mdogo.
Najua mimi ndo niliyekosea kuja kwako, si ndio? Yaani kukulea kote hadi leo hii unafikia hatua hiyo, unaweza kujitegemea, unajisimamia mwenyewe. Umeona haitoshi, unaamua unitusi mbele ya himaya yako, si ndio?
Hamna ba mdogo, usiseme hivyo ba mdogo, kwa sababu mimi nilikuwa nimegafilika, afu nilikuwa niko kwenye hasira, afu kile kitu ni cha muhimu sana. Kwa hiyo ndio maana nikakushtumu
Kwa hiyo ile ndio njia sahihi ambayo uliona ya kutumia ya kunikashifu mimi tena nipazia sauti majirani wote wakusikia kwamba yeye ni mwamba, si ndio?
ba mdogo, ba mdogo, ba mdogo, ba mdogo, ba mdogo, ba mdogo, mimi nisamee, mimi nakiri ba mdogo, alafu mimi ni mwanao bado tu haitabadilisha. Najua baba hayupo, wewe ndio uliyebaki kama babangu, wewe peke yangu. Maneno tu yale, mimi mtoto akiunyea mkono hauwezi ukaukata ba mdogo, kwa hiyo inabidi tu usamehe. Yaani nisamee tu ba mdogo, kwa sababu ni ulimi, mimi binadamu nimeteleza ba mdogo. Hivyo ukosea ni sawa sawa nimemkosea babangu mzazi, yaani vile vile tu, kwa sababu wewe ndio kutoka baba, wewe ndio unayefuata ba mdogo. Nimekukosea, nisamee
Kwa nini ukuhakikisha mambo yako ndio uje uniulize? Kwa nini yani why?
ba mdogo. Ndio maana nimekuomba samahani, ndio maana mpaka nimekufuata hapa nikakuja, nimekuja kumaanisha kwamba ba mdogo, nilichokifanya mimi nimekosea ba mdogo. Ndio maana
Nataka nirudi zangu kijijini. Mimi na maisha yangu. Yaani nimekuja hapa kwa thamani yako. Wewe kwamba nakuheshimu ndugu yangu ndio maana nimekuja kwa kweli. Lakini haya ndio ninayokutana nayo. Kweli? Nataka nirudi zangu kijijini.
ba mdogo uondoke hapa basi ukiwa kwamba nimekusamea mwanangu, kwa sababu ukiondoka bado mimi nitakuwa kovu moyoni. Yaani sawa sawa na mtu achane nguo, haiwezi kuungwa, hata ikiungwa bado kutabaki kovu moyoni.
Na najua ulikuwa unatafuta njia ya kunifukuza. Yaani hiyo ni njia ambayo ulikuwa unatafuta choko choko ili mradi uweze kunifukuza, si ndio?
Haki ya Mungu, haki ya Mungu ba mdogo, haki ya Mungu ba mdogo, mimi nimekosea ba mdogo, ndio maana nimekuomba ba mdogo.
Naondoka sasa.
Mimi usiponisamee mimi nitabaki na kovu tu milele. Nitajutia, moyo wangu utabaki na kovu. Nitabaki na ndugu gani mimi zaidi ya wewe uliyebaki? Nisamee ba mdogo, nisamee. Mimi binadamu ba mdogo. Baba,